Waziri wa Kilimo Hussein Bashe ameunda timu maalum ikiongozwa na naibu katibu mkuu wa wizara hiyo Gerald Mweli kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa wa Morogoro pamoja na wakuu wa wilaya ya Kilosa na Kilombero kuchunguza tuhuma zinazowakabili waliokuwa viongozi wa chama cha ushirika cha miwa KCGA juu ya hisa na madeni za wanachama wake. Akitoa agizo hilo la kuundwa kwa timu hiyo kufuatia chama hicho cha KCGA kukosa sifa na kushindwa kuendelea na majukumu yake, waziri wa kilimo Hussein Bashe ameagiza kukamatwa kwa viongozi wa chama hicho endapo watakutwa na tuhuma za ubadhilifu wa fedha. Aidha, kiwanda cha sukari Kilombero kimeridhia kutoa eneo la hekta 400 kwa ajili ya kuanzisha shamba la miwa ili kuweza kuongeza tija ya uzalishaji wa mbegu, ambapo wakulima wa miwa watakuwa wanapewa bure ili kuongeza uzalishaji.
Mipaka. Kwa hiyo katika ile michakato ambayo wataalamu wa bodi ya sukari tukishirikiana na kiwanda na wataalamu mbalimbali wa Wizara ya Kilimo na sekretarieti ya mkoa, ilibainika kwamba chama hiki kimekosa sifa. Kwa hiyo kilivyokosa sifa, ndio maana chama hicho hakijaweza kufanya kazi msimu uliopita na msimu huu. Lakini mpaka sasa, uzuri kwenye ushirika kuna utaratibu mzuri wa kuhudumia chama ambacho kinakuwa kimekosa shughuli zake za kiuchumi. Tayari mpaka sasa mrajisi alishateua timu maalum ya kukagua na tumebaini ubadhirifu ambao umekuwa ukitokea toka bodi za nyuma. Kwa hiyo kumekuwa na urithi wa kufanya ubadhirifu. Taarifa ya kwanza ya mwaka 2018 ambayo mimi sikuwepo imefanana na taarifa ya leo. Lakini vile vile hata ukisoma kwenye taarifa ya ukaguzi ya COASCO inaelezea mambo hayo hayo. Hiyo imetokana na haya mambo ambayo mtu ambaye ni mtaalamu akielekeza jambo anaonekana ni adui kwenye hili bonde.
Badala ya kwenda kukaa Morogoro, wote mje hapa. Mkija hapa mtaripoti moja kwa moja kwa wakuu wa wilaya, maana yake wakuu wa wilaya watawasaidia kushughulikia hili jambo, na mkuu wa mkoa kwa sababu bado yuko huku naye atajoin. Si ndio Martin? Kwa hiyo mkuu wa mkoa naye atajoin. Sawa? Ripoti ikishapitiwa, watu wote ambao wanahusika kwa namna yoyote wote wakamatwe. Wote. Sijui tumeelewana? Mkulima asilipishwe deni ambalo hahusiki nalo. Hata mmoja asilipishwe deni ambalo hahusiki nalo. Kwa hiyo hiyo ripoti tufikie mwisho ili kama kufunga tufunge. Pale weka walinzi.
Sawa, nimeshaweka.
Ambao mtawasimamia nyinyi wenyewe tume ya ushirika. Sawa mrajisi? Mweke walinzi ili mrajisi na tume ya ushirika waweze kuzisimamia hizo mali. Na nyinyi wakulima, kama kuna kiongozi yoyote wa KCGA na nini na nini, mnajua ana mali iliyokuwa ya chama iko nyumbani kwake, nendeni kwa DC mtoe taarifa. Mmenielewa? Lakini yani mali zote, kwa sababu kama zilikuwa ni mali za chama lazima zirudi mkononi mwa chama. Kama kuna madeni ya chama yatalipwa ya chama. Kama ni madeni ya mwenyekiti atalipa yeye na familia yake. Mmenielewa? Lakini na hawa waliokopa milioni 150 ya mwisho ambayo haijaenda kufanyia marekebisho ya vifaa hivyo, mjiridhishe juu ya uthibitisho huo, watafutwe wote na hiyo milioni 150 ijulikane iko wapi.